Baadhi ya wanachama wa ODM kaunti ya Kwale nao wametangaza kukihama chama hicho na kujiunga na vuguvugu la Linda Mwananchi, wakisema chama hicho kimekumbwa na ukosefu wa demokrasia na uongozi thabiti. Wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa ODM tawi la Msambweni Abdalla Mambo, wanachama hao sasa wanasema baada ya kujiunga na Linda Mwananchi watawarai wakazi kuunga mkono vuguvugu hilo, huku wakitafuta wagombea wa viti mbalimbali vya kisiasa katika kaunti hiyo. Aidha, wamekashifu mashambulizi yaliyotekelezwa dhidi ya viongozi wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay, ambapo mmoja wa aliyekuwa mwakilishi wodi alishambuliwa.
Gari yetu ilianguka, na ilivyoanguka kukaja goons more than 50, wakatufanyia ile kitu kisawasawa, wakatupora kila kitu. Kwa kweli walituumiza sana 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 sana, manake mimi ninayezungumza walinipiga jiwe kwenye kiuno mpaka huu mguu wangu wa kushoto haufanyi kazi vizuri, na wakanipiga jiwe kwenye kichwa hapa juu. Nafikiri kuna picha nyingi zilicirculate.
Wanga, wewe sio kiongozi, wewe upatikani kabisa, utakikani kabisa kuwa pale kwa helm ya ODM. Wewe umefanya ODM imekufa, imekufa kabisa kwa sababu ya vitendo vyako.
Watu wengi wako na Linda Mwananchi kwa roho zao. Watu wengi wanapenda Linda Mwananchi. Hata hao mawaziri wa kaunti kuna wengine ni Linda Mwananchi, ni vile wanaogopa tu. Na sisi tumesema life begins where fear ends. Life begins where fear ends. Tumekuwa na so much fear, lakini nao watu wengine walisema life begins at 40, lakini sisi tunasema life begins where fear ends.
Tukiondokea hayo.